Akaenda akabomoa nyumba ya nyanya yake na akamtoa kwa bedroom, akamweka kwa kiti na akamwekelea cushion za viti, akamwekelea viti na akamwekelea kila kitu na akawasha moto. Nyumba ndio inaanguka na Floice amechomeka kiasi kwamba amebaki nusu, kichwa ndio inaonekana peke yake.
Tukapata amefunga, anajaribu kubomoa mlango wa nyanya aingie ndani, but ni kama alikuwa ameshindwa cause mlango ulikuwa umefungwa na ndani. So alipotuona tukiingia na matochi, he ali retreat akaingia pale. Na what we decided to do na brother yangu, tukamfungia kwa nyumba na tukamwambia Silas, tusisikie unamsumbua shosho, acha alale na usifanye turudi hapa mara ya pili. Tukafikiria ametusikia. From there sisi tukaenda kwa nyumba, kama kelele ishaisha tukafanya kulala. So kushtukia asubuhi kuamka at around it was around quarter to six, six, nikaona moshi. I felt something like smoky smoky nje. Kajaribu kuangalia kwa mama huku, nikashuku pengine inaweza kuwa ni stima imewasha vitu ama nini. I decided to go back to my house. Kidogo my niece, my nephew alikuja kuniamsha, "Uncle, unajua Sila amechomea shosho wake kwa nyumba, kwa nini, kwa nyumba amekufa."
Na huyo kijana alitoka asubuhi kwangu, alikuja kama saa 12. Sikujua ya kwamba amefanya mambo huku, na wakati nilimuuliza unafanya nini, alikuja tu na kuenda kuchota maji kwa birika hivi. Sasa kuenda kumuuliza nini unafanya, akatoka mbio, alikuwa na rungu ingine hivi, akaenda huko chini. Sasa mimi kuja huku nikapata moto inawaka na huyo mama ako ndani. Sasa nikapita kwenda kuona polisi wakuje washughulike, tuone iko namna gani.
Kwanza nilikutana na ndugu yangu mkubwa, ako ndugu yangu mkubwa amepotelea kwa kichaka. Akasema tulikuwa tunakutafuta. Na nikasema mlikuwa mnanitafutia nini? Tulikuwa tunakutafuta uende uletee mama pesa. Uende uletee mama pesa. Na sijui tutafanya namna gani, pati mzuri umeshakuja. Nikasema nimeshakuja. Sasa semeni ni nini inamsumbua? Wakasema ile kitu inakusumbua, tunataka vile mama yake atapata pesa. Mi najua ile kitu imefanya mama amechomwa kwa nyumba ni mambo ya pesa ya uzee. Kamwambia kipande yake na hiyo kati yake niliweka mbali. Sasa wacha niende nitafute, nikipata nitaenda kesho. Mi tafuta. Sasa mi wakaniweka tu hapa na hapa. Nini nikasema a wacha niliweka kipande mbali. Hiyo vitu yote niliweka mbali. Ni lazima niende nitafute. Fanya haraka uende utafute hiyo kitu ulete, uende ulete pesa. Asema ai, mama pia wamemweka hapa, amelala hapa. Sema vizuri, sema mama anasema ah, huyu msichana wangu ndiye anajua pale nimeweka pesa. Nimeweka hiyo vitu, kitambulisho. Kasema nilichukua niliweka. Sasa mama unatakaje? Ati wewe ndio utaenda kuniletea pesa. Pesa ya uzee. Nikasema mama, wacha basi. Si wameanza leo ni Jumatatu, nitaenda kesho sibui. Sasa nikamuosha, nikamzungumzia kila kitu. Nikamwambia mama, wacha niende. Sasa hao wakiniona anasema umeshaenda, umesharudi? Nasema sijaenda. Mambo ya pesa ya uzee ndio inafanya mama yangu ameenda mbinguni.
And established that one Phlois Lisero, aged about 80 years, was burned inside their two-roomed house by his grandson named Lisa Lisero. Unfortunately, the same Lisa Lisero had been subjected to mob injustice and was not in good condition. However, officers rescued him and is now at the Sonak Hospital being attended. The fact that he is of unsound mind renders us to take a lot of time investigating and maybe take him to the psychiatrist to confirm his state of mind. From that point, we shall then know what to do. As at now, that matter has happened like that.